Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambao Mungu amenipa. Ninapenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu, babangu wa kiroho, Askofu Akemis. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wanaonifuatilia walioko Tanzania mikoa yote, walioko Afrika Mashariki, walioko bara la Afrika, walioko dunia mzima, wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi napenda niende nikazungumzie ujumbe ambayo Mungu amenipa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2023 muda wa usiku, wakati nikiwa kwenye maombi. Mungu kuna ujumbe ambayo alikuwa amenipa kuhusu kiongozi wa Kenya anayefahamika Raila Amolo Odinga. Kuna ujumbe ambao ulikuwa Mungu amenipa, akanipa siri moja kwamba kwa nini Raila anasikilizwa na watu au na wananchi. Kwa nini anasikilizwa na wananchi au na watu anapoitisha hayo maandamano? Jambo moja ambalo Mungu alikuwa amenionyesha wakati alipokuwa akinisemesha hivyo, alikuwa nimeona Raila akiwa alikuwa yuko na watu wakubwa, anakaa kama mtu mkubwa. Lakini alipoenda mahali akakutana na watu ambavyo ni viwete, watu wenye shida, naye akajifanya kama naye ni mtu ambayo mwenye shida, ni mtu naye ni kiwete, naye ni mlemavu. Kwa nini? Mungu akaniambia hiyo siri kubwa kwamba huyu mtu ana roho ya uongozi na ana kibali kwa watu na ana unyenyekevu. Hata kama ana mambo mengine, hata kama vingine watu wanasema kwamba anatamaa madaraka, vitu vingi maana havikosekani watu kusema, lakini ndipo Mungu akaniambia kwamba huyu ana kibali kwa watu wa hiyo nchi yake, kwa hiyo nchi yake ya Kenya ana kibali. Biblia inasema kwenye kitabu ile cha Mwanzo sura 4 mstari anzia mstari ile wa 4 hadi wa 10. Biblia inasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bali Kain hakumtakabali wala sadaka yake. Kwa nini Kain hakumtakabali sadaka yake? Kain akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kain, kwa nini unaghadhabika na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali? Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani. Amen. Dhambi iko mlangoni inakutamani. Hapo Mungu anamwambia Kain kwamba kwa nini usipotenda, kwa nini usitende vyema? Kaambia, angalia, usipotenda vyema, dhambi iko mlangoni inakutamani wewe, walakini yapasa ushinde. Kain akamwambia nduguye, twende wandani. Ikawa walipokuwa wandani, Kain akamwinukia Habili nduguye akamua. Bwana akamwambia Kain, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Biblia inazungumzia kwamba Kaini, Mungu anamsemesha kwamba Kaini, kama Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, na usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ushinde. Kwa hiyo kitu ambacho ninapenda nisungumzie siku huu, saa hii, wakati huu, ewe Rais wa Kenya William Ruto, ukitenda vema utapata kibali. Usitumie madaraka vibaya, usitumie bunduki au mamlaka vibaya kwa nyanyasa watu kwa kuwa uko madarakani. Tafuta kibali, tafuta kibali, tafuta kibali, tenda wema. Hayo yote asingetokea. Unakuta hapo unahangaika kutumia mamlaka, unakuta unahangaika kutumia nguvu kubwa, maaskari, usalama, ili kuwapiga watu na kuwaonea. Kwa hiyo unapaswa utumie kibali. Kama huna kibali, omba kwa Mungu, kwa sababu Biblia inazungumzia hapo kwamba Mungu alimwambia Kaini, omba utafute, maana ukitenda vyema utapata kibali. Ukitenda vyema utapata kibali, utapata kibali. Ukitenda vyema, uangalie shida ya wananchi, uangalie matatizo yao, kwamba hao watu shida yao ni nini, shida yao ni nini, shida yao ni nini. Uwasaidie, uwafanyie kile ambacho wao wanataka, uwasaidie. Hapo ndio utaweza kushinda, hapo ndio utaweza kupata kibali. Lakini usipotenda vyema utapata kibali hata kama uko madarakani, utapata kibali. Hiyo kiti ya urais ambao unakalia itakuwa ni mateso siku zote, itakuwa ni mateso, itakuwa ni mateso. Huyu Raila anapokuwa anawaitisha maandamano, sio kwamba hana chakula ya kukaa kula nyumbani kwake, lakini anaona hawa watu wa shida, anaona hawa watu wa chini jinsi wanavyonyanyazika, wanavyoteseka, vitu viko juu. Kwa hiyo nakusihi Ruto, usikie hili, usitumie madaraka vibaya. Uangalie watu shida zao, uangalie kwamba hao watu wanataka nini. Kama ni vitu vimepanda bei, angalia namna ya ili uweze kupata kibali, watu wakusikilize. Lakini kama usipotenda vema, hiyo dhambi iko milangoni, inakuotea, inakutamani, inapaswa ushinde. Kwa hiyo usikie, hii ndio siri ambayo watu kwa nini wanamsikiliza Raila. Ana kibali, Raila ana kibali na ana unyenyekevu, ana unyenyekevu. Ndio maana unakuta hapo anahangaika hapo kwa ajili ya watu, hata kama naye ana maslahi yake anatafuta, hata kama na mambo yake mengine ambayo naye anatafuta, lakini anahangaika kwa ajili ya wananchi. Kipaumbele ni shida, anapoona wananchi wako katika hali ya chini, wanalalamika kwa ajili ya mambo mengi, kwa ajili ya mambo mengi. Kwa hiyo Ruto, unapaswa ushinde hilo jaribu, ushinde hilo jaribu na uombe Mungu akupe kibali. Usitumie bunduki, usitumie kuimwaga damu za watu ili uogopwe. Usitumie madaraka vibaya, usitumie madaraka uongozi vibaya, maana kuna kiongozi na kuna mtawala. Kwa hiyo usiwe mtawala, uwe kiongozi. Kiongozi anasikiliza watu na anafanya kile ambacho watu wanamwambia tunataka tutendewe hivi. Mungu mwenyewe anatuambia kwenye Zaburi ya 106 mstari wa 15, anasema Bwana aliwapa kile walichotaka, hata kama haimpendezi Mungu, lakini Mungu anawapa kile wanachotaka. Kile unachoomba unapewa na Mungu. Kwa hiyo na wewe waangalie watu kwamba hao wananchi wanataka nini, watendee, watendee, wafanyie. Hilo ndilo neno kutoka kwa Bwana siku ya leo. Mwenye sikio na alisikie, katika jina la Yesu Kristo. Amen.